Tisona, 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 tisona.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وعلى آله وصحابته الكرام رضي الله تعالى عنهم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ndugu zangu Waislamu katika msikiti wa Mwinyi Mkuu hapa Magomeni. Sasa leo katika darasa letu leo, ndugu zangu, pamoja na wale ambao wanafuatilia Masjid Mtoro TV, leo tunakwenda katika darsa jipya ambalo katika miezi 12 kuna miezi mitukufu. Katika miezi 12 kuna miezi mitukufu. Katika miezi mitukufu ipo miezi minne na imetajwa katika Suratu Tauba. Lakini kwanza hii aya ni aya ya ngapi na ipo katika sura gani? Kabla ya kuitafsiri ile aya, tuangalie wanachuoni wa tafsiri rahimahumullah namna gani walivyoeleza utangulizi wa Suratu Tauba. Nikianza na tafsiri ya kwanza ya Imam Al-Qurtubi rahimahullah inayoitwa Al-Jami'u li Ahkami Al-Quran. Qurtubi akasema Suratu Tauba, hii Suratu Tauba madaniya, imeteremkia Madina. Suratu Tauba imeteremkia Madina, na isipokuwa aya mbili tu za mwisho, hizi ndizo zilizoteremkia Makka. Aya mbili za mwisho, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiya Allahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Hizi zimeteremkia Makka, lakini Suratu Tauba imeteremkia Madina. Akasema madaniyatun, imeteremkia Madina. Akasema illa al-ayataini al-akhirataini, isipokuwa aya mbili za mwisho, fa makiyatani, hizi zimeteremkia Makka. Akasema wa ayatuha, na idadi ya aya za Suratu Tauba 129 aya, ni aya 129. Haya ni maelezo ya awali ya Imam Qurtubi katika utangulizi wa hii sura Tauba. Akasema nazalat ba'da al-Maida. Nisikilize vizuri mfuatiliaji wa Masjid Mtoro TV. Qurtubi akasema nazalat ba'da al-Maida, hii Suratu Tauba imeteremka baada ya kuteremka Suratul Maida ambayo ni sura ya 5. Wal Maida, na Suratul Maida baada al-Fathi, imeteremka baada ya kuteremka Suratul Fathi. Qurtubi rahimahullah akaendelea, wal Fathu, na Suratul Fathi baada al-Jumaa au nazalat baada al-Jumaa, imeteremka baada ya kuteremka Suratul Jumaa. Wa Suratul Jumaa, na Suratul Jumaa nazalat baada surati Safi, imeteremka baada ya kuteremka Surati Safi. Wasafi, na Surati Safi baada Taghabun, imeteremka baada ya kuteremka Surati Taghabun. Wataghabun, na Suratu Taghabun baada Tahrimi, imeteremka baada ya kuteremka Suratu Tahrim. Na hii Suratu Tahrim Baadhi ya wanachuoni wanaita ni Suratun Nabii, sura inayomwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unaweza ukarejea kule kwa wale ambao ni talabatul ilmi kama mimi, wanafunzi kama mimi, rejea katika vitabu vya bwana wakubwa, utakwenda kukuta kwa nini inaitwa Suratu Tahrim au Suratu Nabii. Na hii Suratu Tahrim baada al-Hujurati imeteremka baada ya kuteremka Suratul Hujurat ambayo ni sura ya 49. Wal Hujurat, na Suratul Hujurat baada al-Mujadila imeteremka baada ya kuteremka Suratul Mujadila, qad samia Allah. Wal Mujadila, na Suratul Mujadila nazalat ba'da al-Munafiqun, imeteremka baada ya kuteremka Suratul Munafiqun. Wal Munafiquna, na Suratul Munafiquna nazalat ba'da al-Hajj, imeteremka baada ya kuteremka Suratul Hajj. Huo ni utangulizi wa Imam Al-Qurtubi rahimahullah katika tafsiri yake hii Al-Jami'u li Ahkami Al-Quran. Chapa niliyorejea ama chapa niliyonayo mimi katika maktaba yangu ni chapa ya Daru Al-Kutub Al-Ilmiya, ni chapa ya mwaka 1413 Hijiria sawa na mwaka 1993, ndiyo ambayo Imam Qurtubi ameeleza baada ya sura hii ikaja sura hii, baada ya sura hii ikaja sura hii. Tafsiri mimi nilinunua Madina mwaka 93 wakati ninasoma. Imechapishwa Lubnan, Beirut. Haya ni maelezo ya utangulizi wa Suratu Tauba. Nikarejea katika tafsiri nyingine ya Imamu Suyuti, Jalaluddin As-Suyuti rahimahullah, inayoitwa Ad-Durrul Manthur. Imamu Suyuti akasema Madaniya, imeteremka Madina, hakuwa na mengi. Nikaenda tafsiri hiyo ni ya pili. Nikaenda tafsiri ya tatu. Tafsiri ya tatu ni tafsiri ya Imam Az-Zamakhshari Muhammad ibn Umar Az-Zamakhshari Al-Khawarizmi rahimahullah. Huyu bwana mkubwa ana tafsiri yake inayoitwa Al-Kashaf. Tafsiri inaitwa Al-Kashaf an Haqaiqi Tanzil wa Uyuni Al-Aqawil fi Wujuhi At-Ta'wil. Hiyo ni tafsiri ya Imam Al-Kashaf, Imam Zamakhshari. Tafsiri alinipa mwalimu wangu Dr. Abdullah bin Mubarak bin Hariq hafidhahullah wa atala Allah umrahu. Alinipa zawadi mwaka 91, mwaka 92 wakati tunasoma, alinipa zawadi hii tafsiri ambayo ninayo mpaka leo. Alikuwa ni mwalimu wetu wa adab, akaniita nyumbani kwake akanipa. Ilikuwa mwezi wa Ramadhani, kwa sababu Ramadhani zote nilizofungia Madina nimefutari kwake. Baada ya kufutari alikuwa ananileta msikitini na swali salatu tarawih, kisha ninaleta naelekea chuoni, na mpaka sasa ipo hai. Na umra niliyokwenda ya Disemba 23, alhamdulillah, nimekutana naye mpaka nimefika nyumbani, tumepata naye chakula naye cha mchana, bado yupo mpaka leo yupo hai. Atala Allahu umra. Dr. Abdullah bin Mubarak bin Hariq ni mzaliwa wa mji wa Jazan au Jizan. Sasa Imam Zamakhshari akasema Madaniya, imeteremkia Madina. Nikaenda katika tafsiri nyingine ya Ruhul Maani, hiyo ni tafsiri ya nne inayoitwa Ruhul Maani fi tafsiri al-Qur'an al-Azim was-Sab'i al-Mathani. Mwandishi ni Abul Fadli Shihabuddin Al-Alusi, Mufti Baghdad rahimahullah. Ana tafsiri yake inayoitwa Ruhul Maani fi tafsiri al-Qur'an al-Azim was-Sab'i al-Mathani. Yeye akasema madaniyatun, hii sura imeteremkia Madina, Surat Tauba. Akasema kama ruwiya an Ibn Abbas, kama ilivyosimuliwa riwaya kutoka kwa Abdullah ibn Abbas wa Abdullah ibn Zubair na Abdullah ibn Zubair, Imam Qatada rahimahullah. Huyu bwana Alusi, bwana mkubwa huyu, akasema wa khalqun kathirun, na wanachuoni wengi, Wameelezea uteremkaji wa sura hii Tauba kwamba imeteremkia, kwamba ni sura yenye aya 129 na imeteremkia Madina. Akasema wahaka ba'dhuhum al-ittifaqa alayhi, baadhi ya wanachuoni wamekubaliana kwamba hii, yani hakuna, hawakubishana, ni sura ambayo imeteremkia Madina. Hiyo ni sura, ni tafsiri. Yani nikaenda tafsiri nyingine ya Fathul Qadir ya Imam Shaukani rahimahullah, naye akasema ni madaniya. Tafsiri nyingine ambayo ni inaitwa ni Tafsiru al-Maraghi, Ahmad Mustafa al-Maraghi rahimahullah. Hii tafsiri nayo akaeleza imeteremkia Suratu Tauba, imeteremkia Madina. Tafsiri ya Maraghi, Ahmad Mustafa al-Maraghi al-Masri rahimahullah, mara ya kwanza kuanza kuisoma tafsiri na kukaa chini na kuisikiliza ni pale katika msikiti wa Birikao Mombasa mwaka 87, 88, 89, wakati nasoma Kisauni kwa Sheikh Ahmad Dumila hafidhahullah wa atala Allah umrahu, bado ipo hai. 2023 tumekutana naye pale katika msikiti wa Lango la Papa, tumekutana pale, alhamdulillah. Ndio wa kwanza kuanza kuisikiliza tafsiri hii kwake, kwa sababu Birikao ilikuwa ni sehemu na kwenda kujisomea baada ya asr mpaka isha. Nikishafika maghrib, basi Sheikh alikuwa na darasa, anasogea pembeni na mimi nashika msahafu namfuatilia Sheikh. Sasa namna Sheikh alivyokuwa anaitafsiri ile tafsiri, anavyotumia wepesi na haiba Mwenyezi Mungu aliyompa na uwezo, basi ikaniathiri mimi kama mwanafunzi. Nilipofika Madina ikawa ni tafsiri ya kwanza kuinunua. Jazahullahu khairan wa ja'alaha Allahu fi mizani hasanati. Hiyo ni Surat At-Tauba. Hii sura, kwa sababu sitaki kwenda huko, Imam Qurtubi akasema qauluhu ta'ala bara'atun min Allahi wa rasulihi ila alladhina ahadtum min almushrikin. Bara'atun min Allah. Qurtubi kabla kuitafsiri hii aya akasema fihi khamsu masail, katika hii Suratu Tauba kuna masala tano, sababu ndio sura ambayo haina bismillah. Amesema kuna khamsu masail, akasema wakhtalafa alulamau fi sababi suquti albasmala min awwali hadhihi sura ala aqwali khamsa. Akasema wanachuoni wameeleza rai zao kwamba kwa nini sura hii haikuanzwa na bismillah. Zimekuja kauli tano, kauli tano. Lakini kwa sababu hapa si pahala pake, nilitaka tu nitaje utangulizi wa hii sura kama walivyopita wanachuoni wakubwa rahimahumullah. Sasa tunakwenda katika aya yenyewe. Aya tunayoitaka leo ni aya ya 36 katika Suratu Tauba. Tupo katika mwezi hii, ni katika miezi mitukufu. Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinu al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum waqatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza, ndugu zangu mtakaofuatilia kupitia Masjid Mtoro TV na hapa msikiti wa Mwenye Mkuu, tupo darasani tunayasoma matukio ya mwezi wa Rajab. Hii aya ya 36 katika surati Tauba ambayo ni sura ya 9, aya hii imeteremka katika mwezi kama huu wa Rajab. Aya hii imeteremka katika mwezi huu wa Rajab. Sasa Allah anasema inna iddata shuhuri inda Allah, hakika idadi ya miezi aliyoiumba Mwenyezi Mungu, idadi ya miezi aliyoiumba Mwenyezi Mungu Allah, idadi ya miezi ambayo Allah ameiumba, Ndugu zangu, kwa faida yenu, Allah ni ismul jalala, ni ismul jalala au ni lafdhul jalala Allah. Ukirejea katika hichi kitabu kinachoitwa Talabul Husna fi Ihsai Asma'illahi Alhusna, mwandishi ni Profesa Muhammad Ibn Saleh Al-Barrak ambaye ni muhadhiri katika Kulliyatu Sharia wa Usuluddin Jamiatul Qasim, ambayo ni chapa imechapishwa na Daru Ibn al-Jawzi. Daru Ibn al-Jawzi, chapa mwaka 1429 Hijiria, sawa na mwaka 2008. Ni tabaatul ula, ukurasa wa 14. Shekhe katika hichi kitabu akasema, harful alifu Allah warada hadha al-ismu fi al-kitabi was-sunna kathiran bal huwa aktharu al-asma'i wurudan wa qad athartu al-bad'a bihi li'annahu aslu al-asma' wa marji'uha ilayhi wa ashrafuha wa huwa 'alamun lidhati al-muqaddasa wa huwa akhassu asma'ihi tabaraka wa ta'ala والصحيح أنه مشتق من أله وأصله إله على وزن فعال بمعنى مألوه ككتاب بمعنى مكتوب وغراس بمعنى مغروس والمألوف المعبود وكل معبود فهو إله سواء كان بحق أم باطل. Sasa anasema hili jina Allah limekaririwa katika Qur'an na katika hadithi za Mtume sana sana sana, lakini katika Qur'ani jina Allah limekaririwa sura ya kwanza mpaka kwenda sura 114 limekaririwa mara 2699. 2699. Unarejea kitabu kinachoitwa Talabul Husna fi Ihsai Asma'illahi Alhusna. Tamam. Sasa hapa anasema inna iddata shuhur inda Allah, hakika idadi ya miezi aliyoiumba Allah, idadi inayotambulika Allah anayejua. Tutamwangalia Qurtubi alivyoeleza, ithna ashara shahran ni miezi 12. Minha fi kitabillah, aliyoiumba katika Lauhul Mahfudh, ambayo ameiandika ameiumba, ipo katika Lauhul Mahfudh, ni miezi 12. Akasema yauma khalaqa as-samawati wal ard, tangu siku alipoumba mbingu na ardhi. Minha, miongoni mwa miezi hiyo 12, arba'atun hurumun, kuna miezi minne mitukufu, kuna miezi minne mitukufu. Akasema dhalika dinul qayyim, hiyo ndiyo dini ya kweli inayostahiki kufuatwa, na utaratibu wa hii miezi ufuate. Fala tadhlimu fihinna, sikilizeni nyinyi Waislamu, msifanye madhambi, msifanye uovu. Hata katika miezi mingine ni haramu kufanya madhambi, lakini katika miezi hii minne msifanye madhambi. Allah akasema fala tadhlimu anfusahum, fala tadhlimu fihinna anfusakum, yani msijidhulumu wenyewe, yani kufanya madhambi ndani ya miezi hiyo. Chukua mfano, mtu ana waasi wazazi wawili, anawagombanisha watu, anawafitinisha watu, anaua watu, anaua mtu, anampiga mtu sumu, anapeleka fitna mpaka mtu anaachishwa kazi, anamsemea uongo, ama mtu anafanya jambo lolote, mtu anatembea anazini, anafanya uchafu, ima anatembea na mwanamke wa kawaida ama mume wa mtu ama mke wa mtu. Yani msijidhulumu nafsi zenu kwa kufanya madhambi. Waqatilu lmushrikina kafa, wapigeni vita washirikina wote, kama yuqatilunakum kafa, kama vile wanavyokupigeni nyie vita wote. Waalamu, jueni enyi Waislamu, anna Allaha ma'al muttaqin, hakika Allah anasimama na wale ambao wenye kufuata sheria yake. Hiyo ni aya 36 sura 9. Sasa Qurtubi akasema fihi thamani masail, katika hii aya ya 36 sura ya 9 kuna masala 8.
Zile tutakazojaliwa tutakazopitia. Akasema inna id qauluhu ta'ala, Allah aliposema inna iddata shuhur, hakika idadi ya miezi. Qurtubi akasema jamu shahrin, ni wingi wa miezi. Fa idha qala ar-rajulu li akhihi, kwa mfano mtu akimwambia ndugu yake la ukallimuka shuhura, sizungumzi na wewe kwa mwezi. Wa halafa ala dhalika, na akaapa kwamba kwa muda wa mwezi sizungumzi na wewe. Fala yukallimuhu haulan, maana yake ni kwamba ameapa kuto kuzungumza naye kwa mwaka mzima. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala aliposema inna iddata shuhuri inda Allah, hakika idadi ya miezi kwa Mwenyezi Mungu. Qala al-Qurtubi, Qurtubi akasema ay fi hukmi Allah, katika hukumu ya Allah. Wa fima kataba fi lawhil mahfudh au fi lawhil mahfudh, na katika yale Allah aliyoyaandika katika lawhil mahfudh. Ithna ashara shahra, kuna idadi ya miezi 12. Akasema fi kitabillah. Qala al-Qurtubi rahimahullah yuridu al-lawha al-mahfudha, anakusudia kwamba idadi ya hii miezi 12 imeandikwa katika lawhul mahfudh. Sasa hapa Allah akasema masala ya pili, Qurtubi akasema masala ya pili, yauma khalaqa as-samawati wal ard, tangu siku Allah alipoumba, yauma khalaqa as-samawati wal ard, tangu siku alipoumba mbingu na ardhi. Qurtubi akasema liyubayina anna qada'ahu wa qadarahu kana qabla dhalik, Allah alitaka kubainisha kwamba qadaa yake na qadari yake ilikuwa ni kabla ya kuumba hii miezi. Wa annahu subhanahu wadaa hadhihi shuhura, Allah ameiweka hii miezi, wasamaha, akaiita biasmaiha, kwa majina yake, ala ma rattabaha alayhi, namna alivyopangilia, yauma khalaqa samawati wal ard, tangu siku alipoumba mbingu saba na ardhi saba. Wa anzala dhalika ala anbiyaihi fi kutubi almunazzala, pia vile vile Mwenyezi Mungu hii idadi ya miezi hii mitume waliotangulia walikuwa wanaijua miezi hii, walikuwa wanaijua miezi hii. Wa huwa maana qawli, ndio maana Allah akasema inna iddata shuhur inda Allahi 12 shahran wa hukmuha baqi, kwamba hukum ya miezi 12, miezi 12 na ile miezi minne hukumu yake inaendelea, ala ma kanat alayhi, kama ilivyokuwa, lam yuzilha an tartibiha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuitoa katika mpangilio aliyoiweka. Kwa nini Mwenyezi Mungu ametaja hizi aya? Walmaqsudu min dhalika, na lengo lake ni nini? Ittiba'u amri llah fiha, ni kufata amri ya Mwenyezi Mungu. Wa rafdu ma kana alayhi ahlul jahiliya, kwa sababu wakati wa jahiliya kabla ya Qur'an walikuwa na mambo wameyafanya, min taakhiri asma'i shuhur, wao walikuwa wamechelewesha majina. Wa ta'liqu al-ahkam ala al-asma'i allati rattabuha alayhi, wakati kabla ya Qur'ani haijashuka, wao waliokuwa wanaishi wakati ule wakiwemo jamii ya Waarabu, wao walikuwa na kila mwezi walikuwa wameuwekea hukumu yake. Walidhalika qala alayhi salatu wassalam, ndio maana Mtume amesema katika hija yake ya mwisho kabla ya kufariki kwa siku 81 au 82. Ndugu zangu, lazima mfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallama tangu alipopewa utume amefanya kazi miaka 23, akahiji hija moja, akafanya umra 4. Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa utume, ameteremshiwa Qur'an, mpaka siku anafariki amefanya kazi ya miaka 23. Amehiji hija moja ambayo ndio ilikuwa ya kwanza na ndio hija ya mwisho, na amefanya umra 4. Sasa katika hija yake ya mwisho akiwa pale Arafa, katika mlima wa Arafa, Jabalur Rahma pale au Jabalu Nu'man, Mtume sallallahu alaihi wasallam, baadhi ya wanachuoni wanasema wallahu aalam, hata sisi wakati tunatembezwa na walimu wetu walituzungusha katika mlima ule wa Arafa kwenda kutuonyesha. Wanachuoni wanasema inasemekana Mtume alisimama eneo hili, na ndio maana wakati mwingine, mara nyingi ninapokwenda na mahujaji wakati wa umra, Wakati wa haji inakuwa kuna vurugu, wakati wa umra kunakuwa kuna nafasi. Mara nyingi wanawaambia nifuateni, kwa hiyo wananifuata na kwenda kuonyesha. Kwa hiyo kama ni kueleza maelezo ya Arafa, unaeleza wakati nipo pale, kwa sababu ni pale ambapo tulipelekwa na walimu wetu mwaka 91 mwezi wa 9, wakati kabla hatujaingia darasani. Wakati huo alikuwepo Dr. Abdul Majid Fagihi hafidhahullah wa atala Allah umrahu, na Muhammad Awaji hafidhahullah wa atala Allah umra, wa Muhammad Brek wa Dr. Jamal Al-Qadhi ambaye haipo duniani rahimahullah rahimahullah rahimahullah. Anayapata haya ninayasema huko aliko. Hawa ni walimu wetu wa tarikhi na sira, walitembeza haya maeneo. Sasa anasema katika Hijjatul Wadaa Mtume alisema hivi: ayuha nnasu, enyi watu, inna zamana, hakika nyakati, kad istadara, zinajirudia au zinaondoka, kahaiatihi, zinarudi kama zilivyokuwa, yauma khalaqa Allahu samawati wal ard, siku ambayo Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Maana yake ni kwamba Qurtubi akasema wa anna alladhi fa'ala ahlu aljahiliya, yale yaliyofanywa na watu wa jahiliya, yani Muharram walikuwa wanauita Safar, mfungo tano, na mfungo tano wakawa wanauita Muharram, kwamba la laisa yataghayyaru bihi ma wasafahu Allah. Wakati wa jahilia wao walifanya wanavyojua, lakini hakuna atakayebadilisha sheria ya Mwenyezi Mungu. Fi kitabillah, katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Qurtubi akasema fi kitabillah mutaalliqatun bimahdhufin huwa sifa liqawlihi 12 wa taqdir, taqdiri yake ni nini? Miezi yenyewe ni ipi? Akasema 12 shahran ma'dudatan, ni idadi ya miezi 12 inayojulikana, au maktuba fi kitabillah, imeandikwa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa haya ni maelezo ya Imam Qurtubi. Sasa hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema minha arba'atun hurum, minha arba'atun hurum. Qurtubi akaja akasema wa shuhuru al-arab, akasema rahimahullah, akasema hadhihi al-aya, hii aya ya 36 tadullu, inathibitisha, inatuletea mafundisho ala anna alwajib, kwamba inayotakiwa iliyokuwa wajibu kwa Muislamu ta'liqul ahkam min alibadat wa ghairiha, kwamba kuzihusisha hukumu za kisheria na ibada na mafundisho mengine, innama yakunu bishuhuri wassinin. Katika Uislamu tunasema hukumu zetu, ibada zetu zinakwenda kulingana na miezi allati taarifuha alarab, ambao Waarabu walikuwa wanajua wakati wa jahilia, duna shuhuri allati taatabiruha alajam warum, tofauti na miezi ambayo inayojulikana na alajam, wale wasiokuwa Waarabu, warum na wazungu, walqibt warum, ambayo ndio kwa mfano leo tuna mwezi Februari, si ndio? Kesho tunaingia tarehe ngapi? Tarehe 6, au sio? Tunaingia tarehe 6 kesho Februari. Februari ina miezi, ina siku ngapi? Siku 28. Miezi mingine ina siku ngapi? Siku 30. Miezi mingine ina siku ngapi? Siku 31. Katika hii miezi ya Kiislamu ni 30 au 29, hakuna 28. Sasa hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kuonyesha kwamba mambo yetu si yanakwenda kwa, na ndiyo maana huwezi kwenda hija mfungo mosi ukatekeleza, ni katika miezi ya haji, lakini haji ina miezi yake maalum. Ndio maana huwezi ukafunga Ramadhani katika mwezi wa Rajab, sawa? Kwa mfano hivi useme kesho naanza kufunga Ramadhani, funga ni batil. Kwa ina maana ni miezi ambayo inakwenda kwa hukumu. Sasa Qurtubi akasema almas'alatu rabi'a, mas'ala ya nne katika zile nane, akasema qauluhu ta'ala, maneno yake Mwenyezi Mungu aliposema minha, katika hiyo miezi arba'atun hurumun, kuna miezi minne. Qurtubi akasema al-ashhuru al-hurumu al-madhkuratu fi hadhihi al-aya, miezi mitukufu iliyotajwa katika hii aya, Miezi mitukufu, sikiliza Waislamu. Waislamu wanawajua wachezaji, masuperstar, sijui wa nani wa nani, wanajua midude midude ya dunia dunia ile, sawa. Wanawajua wachezaji AFCON, sijui Man U, Liverpool, sijui Chelsea, Arsenali, sawa. Mpira tupende wote, tucheze, sawa. Huyu anajua mchezaji wa Simba, Yanga, sijui kafungwa ngapi. Yaani mtu anahifadhi mpaka points. Yaani mtu anaweza akakutajia listi ya wachezaji mwaka 75 wa Simba au Yanga walifanya nini, kichwa bado. Alafu unamwambia nitajie nguzo tano za Uislamu au nguzo za swala, hajui. Jamani, kweli si kweli? Ni kweli, watu hawajui. Sasa miezi minne mitukufu ni ipi? Qurtubi akasema Dhulqaada au Dhulqaida, fungo pili. Wa pili Dhulhijja, fungo tatu. Wa tatu Walmuharram, mfungo nne. Wa nne wa Rajab, na mwezi wa Rajab. Hii ndio miezi minne mitukufu. Sasa baadhi ya mufassirina walipokuwa na tafsiri minha arba'atun hurum, katika miezi 12 kuna miezi minne mitukufu. Qala baadhi almufassirin, baadhi ya wanachuoni wa tafsiri walipoitafsiri minha arba'atun hurum wakasema thalathatun sardun wa wahidun fardun, miezi mitatu inafuatana. Katika miezi mitukufu minne, miezi mitatu inafuatana ambayo ni fungo pili, fungo tatu, fungo nne. Alafu akasema wa wahidun fardun, mmoja upo peke yake, ambao ni mwezi gani? Ni mwezi wa Rajab. Kwa hiyo katika miezi minne imeshapita fungo pili, fungo tatu, fungo nne, alafu baada ya hapo unakuja mwezi wa Rajab. Hii ni miezi mitukufu. Tujitahidi ndugu zangu, katika hii miezi mitukufu tufanye khairat, tufanye ibadat, tufanye mambo mema ambayo yataingia katika hisabu yetu, kwa sababu ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotutaka sisi tuwe, ili tuweze kupata radhi zake Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Allah akasema dhalika ad-dinu al-qayyim. Qurtubi akasema alhisabu sahih wal adadu almustawfa, hii ndiyo hisabu sahihi, miezi 12 na miezi minne mitukufu. Katika miezi 12 kuna miezi minne mitukufu, wal adadu almustawfa, na idadi iliyokamilika. Warawa Ali ibn Abi Talha an Ibn Abbas. Ali ibn Abi Talha anapokea tafsiri kutoka kwa Ibn Abbas. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma alipoitafsiri aya dhalika ad-dinu al-qayyim, qala Ibn Abbas dhalika al-qada'u, hiyo ni qadaa Allah amepitisha. Dhalika dinu al-qayyim, qala Muqatil rahimahullah al-haq, dhalika al-haq al-qayyim, hiyo ndiyo dini ya kweli, hiyo ndiyo haki anayotaka Allah. Qala Ibn Atiya, Ibn Atiya akasema wal aswabu indi, iliyokuwa sahihi kwangu, an yakuna dinu hahuna ala ashhur au ashhar wujuhi, kwamba hapa ndiyo inajulikana kulingana na maana yake, ai dhalika shar'u wa taa, hiyo ndiyo sheria na taa aliyeweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qurtubi akasema alqayyim alqaimu almustaqimu, hiyo ndiyo dini ya kweli iliyonyooka. Allah akasema maana yake ni kwamba Uislamu ndiyo dini iliyokuwa ya kweli na sahihi. Shi'ta am abaita, umependa hukupenda, inna dina inda Allahi alislam, hakika dini ya Mwenyezi Mungu bora iliyokuwa sahihi, dini ya kweli ni dini ya Uislamu. Hakuna dini nyingine. Hizi nyingine ni dini nyingine, watu kamba kamba tu, watu wanafunga na kamba. Unaambiwa kuna dini nyingine huwezi kuwa muumini wa kweli mpaka ung'olewe meno sita ndio unakuwa muumini. Kwa hiyo unapigwa, unakuwa kibogoyo, alafu unakuwa nini? Hapana, katika Uislamu hakuna upuuzi wa aina yoyote. Allah akasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo, yani msifanye madhambi. Qurtubi akasema hivi, fi dhulmi qawlan, katika neno hii dhulmu kuna maana mbili, ai la tadhlimu fihinna anfusakum bilqital, msifanye madhambi, yani msipigane katika hiyo miezi hii minne.
Athani akasema la tadhlimu fihinna anfusakum birtikabi dhunub, msidhulumu nafsi zenu katika hiyo miezi kwa kufanya madhambi, msifanye madhambi katika hiyo miezi. Hapa ndugu zangu, tunapata mafundisho kwamba tunatakiwa sisi Waislamu tuweze kuyafata haya, tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tufanye mambo mema ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa inakuja masala, Qurtubi aliweka swali. Wafuatiliaji wa Masjid Mtoro TV na mliopo katika darasa hii hapa mwenye mkuu Qurtubi akasema, kaifa ju'ila ba'dhu al-azminati a'zamu hurmata min ba'dhin, imekuwaje baadhi ya miezi, baadhi ya nyakati zimekuwa, au baadhi ya nyakati, baadhi ya miezi ni bora kuliko miezi mingine? Imekuwaje? Kwa nini Rajab ni bora mtukufu? Kwa nini mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne, kwa nini imekuwa ni mitukufu? Au kwa nini Ramadhani na utukufu wa pekee? Ama kwa nini mwezi huu imekuwaje? Qurtubi akasema fa inna naqul, tunawajibu watu watakaouliza hili swali, lilbari ta'ala an yaf'ala ma yasha'u wa yakhussa bilfadila ma yasha'u laysa li'amalihi illa wala alayhi hijr bal yaf'alu ma yuridu bihikmatihi wa qad tadhharu fihi alhikmatu wa qad takhfa. Mwisho wa maneno ya Qurtubi. Qurtubi rahimahullah akasema lilbari ni haki ya muumba. Katika majina ya Mwenyezi Mungu Albari'u, katika majina ya Mwenyezi Mungu mtukufu Albari'u. Ukienda katika msikiti wa Madina, msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yameandikwa majina ya Mwenyezi Mungu matukufu. Na ukiingia katika mlango wa Babu Salam, mlango wa Babu Salam namba 1, kuliani kwako sawa na bega lako, inategemea na urefu, yameanza kuandikwa majina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam upande ule wa kuliani unapokwenda kumtolea salamu Mtume, mpaka unatokea katika mlango wa Babu Baqi al-Gharqad, yameandikwa majina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yapo ambayo yapo katika riwayati sahiha na yapo ambayo riwaya ambazo bado zina utata, mpaka uwe ni mtaalamu wa mambo ya hadithi ama uingie ndani usome maelezo ya wanachuoni. Sasa katika majina ya Mwenyezi Mungu Albari'u, muumbaji. Sasa akasema lilbari ta'ala, ni haki ya muumba mtukufu, an yaf'ala ma yasha'u, afanye alitakalo. Mungu ana haki kufanya alitakalo, anafanya anavyotaka. Tumeelewana vizuri? Mwenyezi Mungu anafanya atakalo. Tutabakia sisi kwamba ilikuwa hivi ikawa hivi, lakini Mungu anafanya atakalo. Wa yakhussa bilfadilati ma yasha, na Mwenyezi Mungu kuna baadhi ya nyakati ameziwekea au miezi ameipa fadhila anavyotaka. Laisa liamalihi illa, katika matendo yake Mwenyezi Mungu anayoamua kuyafanya hakuna dosari au kasoro wala kwamba kuna kizuizi, bal yafalu ma yurid, Mwenyezi Mungu anayafanya anayoyataka, bihikmatihi, kwa sababu ya hikma yake. Waqad tadhharu fihi alhikma, kuna baadhi ya mambo ambayo anayafanya hikma inaonekana. Qurtubi akasema waqad takhfa, wakati mwingine kuna ambayo Allah anayafanya hikma yake inafichikana. Mwenyezi Mungu anafanya atakavyo. Chukua mfano, ni mfano unaochekesha. Kuna baadhi yetu sisi wafupi. Kwa nini Mungu amekuumba mfupi? Mungu anajua kwamba huyu kwa hikma yangu huyu lazima awe mfupi, akiwa mrefu itakuwa tabu na kuwa mfupi. Sasa wewe kula viungo vyote, nenda gym, huyu mrefu. Lakini kuna mtu mwingine ni mrefu, Mungu ndivyo kamuumba, afanye vyovyote iwavyo, ni mrefu. Na kuna mtu mwingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mtu Mungu anampa hela, anakuwa na hela kabisa. Sema basi hata huyu naye ama kweli Mungu wa ajabu. Watu wanasema ama kweli Mungu wa ajabu. Mmemwona yule jamaa ana hela yule jamaa, na kweli ana hela.